The SoP TV, Healing Lives.
Naam, popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, bila shaka ikiwa ni siku nyingine, wiki nyingine mpya, tumeweza kukutana hapa ndani ya The SoP TV. Natumai ubuheri wa afya, yani uko mzima kabisa, na wale ambao kidogo wanatambua na wanafahamu maisha yao yapo mikononi mwa Mungu, natumai pia nyinyi ni wazima na Yesu kama mnavyosema pale nje. Lakini ukituona hapa unajua ni wakati wetu wa mazungumzo ya msingi kwenye kujenga jamii, kuijenga jamii pamoja na familia, kujaribu kutatua matatizo mbalimbali yanayoikumba jamii na familia na ndoa. Yote kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba unapata kusaidika kwa njia moja ama nyingine, ili yale matatizo ambayo unapitia uweze kuona jinsi ambavyo utaweza kujisaidia kutoka hapo. Na mijadala hii huwa hatuifanyi tu bure, tunahakikisha kwamba tunakupatia wasia wa bure ili uweze kusaidika pale. Manake kuna siku ambayo Reverend aliniambia kwamba ushauri kama huu unalipiwa. Kwa hiyo lakini sisi tuko hapa pamoja na wageni wetu ili kujaribu kukusaidia uweze kutoka kwenye yale matatizo ambayo unapitia kwenye familia yako, kwenye jamii na kwenye ndoa. Na tuko na misururu ya mijadala kama hii. Kila wiki tunatafuta mada, tunakuja tunajadili hapa ili tuweze kusaidia jamii ikue kwa pamoja, kwa amani, kwa umoja na kuendelea mbele. Kwa hiyo hii leo bila shaka tena unapotuona hapa tuko na mada nyingine nzuri ambayo nafikiri inakuhusu wewe pia kwa kiwango kikubwa. Na hiki tunazungumzia wale wanandoa ambayo kwa upande mmoja waliwachana, sasa waamue tena kutaka kurudiana. Je, hawa wanandoa katika swala zima la kurudiana na kuanza tena katika ndoa wanapaswa kuzingatia nini? Kuna mambo fulani ambayo unatakana kuyajua kabla hujarudiana na ule mwenzi wako ambao mlikuwa mmeachana, na kama pengine ndoa mlitengana na mtake kurudiana kuanza kuishi tena kama familia moja, ni yepi ambayo utazingatia pale? Ndio mambo ambayo tutakuwa tunajadili hapa kwa usaidizi wa wageni wangu ndani ya studio kama unavyoona. Bila shaka leo pia tumeweza kufanikiwa kuwa naye mtumishi Pastor Karemi. Alikuwa kidogo wiki za kuhesabu hatukuweza kuwa naye, lakini leo ameweza kufika. Karibu sana Pastor Karemi.
Asante.
Na pengine kwa maswali ya mtazamaji wasalimie kidogo.
Na wasalimu nyote katika jina la Yesu, na nafurahia tena kupata fursa kuweza kuwa hapa tusemezane. Karibu.
Asante. Karibu sana. Tulikuwa tumekupeza wiki kama 3-4, lakini tunafurahi umeweza kufika. Reverend, karibu sana.
Nashukuru.
Bila shaka.
Yes.
Ndio. Kuna kiongozi mmoja wa nchi, Reverend, ana shati kama lako.
Oh.
Ndio. Na mimi nilikuwa najua ni moja tu ile yake, manake zake huwa na import.
Yaonekana. Oh, tulinunua pamoja.
Kwa hiyo mliimport pamoja. Yesu ni Bwana.
Amina.
Karibu sana Reverend.
Nashukuru.
Good to see you.
By the way, thank you.
Kijana uliniambia wewe hubabaishi na bei ya mafuta.
Na sasa mafuta inisumbue nani?
Okay.
Yes.
Lakini nikawa nafikiria Reverend, nikasema nitakuja kukuuliza kabla hatujaanza. Bei ya mafuta ina affect huduma na ministry na mambo ya kanisa?
Mafuta iko kila kitu. Lakini tukisema ina affect, inaweza ku affect negative ama positive. Lakini ina affect
Negatively ime affect kanisa vipi?
negative, inaweza ku affect kwa sababu si inahusiana na uchumi wa watu, maisha ya watu.
Reverend, nilitajia uniambie sadaka imepungua Reverend. Na matoleo ya watu.
Sadaka hata ikipungua Mungu yeye ana supply. Sasa hiyo si tatizo.
Leo.
Hatutegemei sadaka kwanza.
Sijasema hivyo Reverend.
Ndio nasema na mimi nakuelezea, kwa sababu ukisema sadaka imepungua ni kuonyesha kipato. Ni kama unataka kuelezea kipato cha wachungaji kimeenda chini.
Okay.
Kwa nini utaje sadaka na hukutaja matoleo ya shukurani?
Sawa, yaishie hapo. Yaishie hapo. Lakini Pastor Karemi, unahisi kuna ugumu fulani na hali ya uchumi na kwenye masuala ya kuendesha huduma?
Ugumu upo. Kama mahali mtu alikuwa analipa shilingi 100, alipe 150 kuja, mahali alikuwa analipa 50, alipe 70 kuja. Kwenye labda Jumanne 5 anaweza kuamua kuja 3 ama 4.
Okay.
Pana ugumu.
Kwa hiyo kama ibada ni 5 naweza amua acha nipunguze nianze kwenda 2.
Alafu
Okay. Ambapo imewaffect.
Inaathiri.
Wewe hugusi upande wa matoleo.
Nasema tu jumla imeathiri hata washirika, si ndio sisi tuko kwenye nchi.
Ndio.
Vitu muhimu, mahitaji muhimu yanaathirika.
Okay. Bila shaka. Nafikiri Reverend tutaanza kuzungumzia mambo ya kama hayo pia, sio ndoa peke yake. Tutatenga muda kuzungumzia pia mambo ya uchumi wa nchi, na nyinyi kama viongozi wa kanisa mnaona vipi na mnalizungumzia vipi? Sawa sawa, bila kuegemea upande wowote.
Sawa sawa sawa.
Asante. Lakini leo tunataka kulizungumzia hili hapa kuhusiana na kuanza tena katika ndoa. Je, watu wanatakana kuzingatia nini? Na nitaanza na Mrs. Pastor Karemi, karibu sana. Tukirudi kwenye mada yetu, kabla hata hatujafika hapa kwa kurudiana wakati tumetengana. Manake tunaposema mtu mliachana alafu atake tena kurudiana, ni kana kwamba kule kuachana kulikuwa hakuna maana yoyote. Kwa hivyo kama pengine tunataka kurudiana, kwa nini kwanza tuanze kuachana? Don't you think tunajicontradict pale?
Siwezi kusema kuna contradiction.
Yeah.
Waswahili wanasema lisilobudi hutendwa. Huenda saa zingine hasira zilikuwa juu upande wote, baada ya kutengana ndio kila mtu sasa amekuja chini akaona kuna umuhimu tukae pamoja. Kile kipindi pia cha kutengana, kuna vile mtu anaenda anaangalia maisha yale alionayo sasa, analinganisha na yale alikuwa nayo, anapata ukomavu fulani. Halina budi utendwa. Lilifika pale kelele zikawa, watu wakaamua kutengana. Lakini mtu akienda kukaa, hasira ipoe, awache kuyaangalia yale mambo na mtazamo wa hasira, akili zikiwa kabisa katika utimamu, wengi huona haja ya kurudi.
Ndio. Wengi wanaona haja ya kurudi. Asante. Reverend, unakubaliana na anachokisema Pastor Karemi hapa kwamba kama tuliamua kuachana na tunataka kurudiana, bado kule kuachana kuna manufaa ama kuna maana fulani?
Kwa sababu kule kuachana kunaweza kuwa kulikuwa na sababu, na pia kibibilia inaruhusiwa. Inaweza fika hali ukasema hii tupeane muda wa kupumua, kila mtu aende ajifikirie na ajirudi, kwa sababu kule kuachana si kumaanisha ni divorce, ni kule kwenda upate muda ujifikirie na huyo ajifikirie, halafu uone yale maisha unaishi ukiwa peke yako na hilo ulikuwa na mwenzako kama inafaa.
Yeah.
Ndio pale watu wanafikia kurudiana, ni pale mtu anajifikiria, anaona pale ijapokuwa kulikuwa na tatizo hii na huku kulikuwa na hili, lakini inaonekana tukiwa pamoja kulikuwa kuna uzuri fulani, pamoja na changamoto zile tulikuwa tunapitia.
Ndio. Ndio.
Lakini palikuwa na uzuri fulani na palikuwa na msaada fulani.
Ndio. Naam. Kwa hiyo kile kipindi cha kuachana ni kipindi ambacho unakaa chini, unaangalia ni wapi pengine mliteleza na jinsi ambavyo pengine mnaweza kuja tena kurudiana. Lakini niko kwako bado, Reverend.
Mm-hmm.
Kama kile kipindi tuko kwenye kile kipindi cha kuachana na tumetengana, kila mtu ameenda njia yake. Mmoja anaweza sema kwamba wewe kama uliamua kuondoka, utake kurudi, kwa nini sasa utake kurudi? Na uliamua mwenyewe tuachane.
Okay. Kama walioachana ama aliyeachwa ameokoka ama wote wameokoka na wakaamua kutengana kwa muda, Biblia inamruhusu ya kwamba ukifikiria kuoa ama kuolewa murudiane, kwa sababu ukienda kuolewa kwingine ama kuoa kwingine, ile ndoa ushaingiza doa na ushaivunja tayari, ushaiharibu.
Yeah.
Lakini ukienda ukijirudi, rudi pale, murudiane, mketi, muongee. Mkiongea itakuwa na umuhimu ya kwamba mnaweza kuanza tena upya na kuangalia kule ambako kulikuwasababisha mlete shida, mnaweza kuona mnaweza tatuaje.
Yeah.
Kitu kimoja uelewe, ile problem iliwasababisha muachane inaweza kuwa haijatatuliwa kwa sababu wewe ulikuwa kando na wewe alikuwa kando, yaweza kuwa iko pale, na hiyo problem si shida. Shida ama changamoto ni wakati umekuwa peke yako na mwenzako, umejifundisha nini kutokana na ile kuachana?
Okay.
Umejifundisha nini? Kila umejifundisha ndicho kinawasababisha murudiane, kwa sababu kuna kitu umesoma.
Ndio.
Unaweza kuona yule mwenzako alikuwa mbaya, lakini ukienda ukiketi peke yako unasema na hakuwa mbaya vile.
Ndio.
Kuna uzuri nilikuwa nafurahia kwake.
Asante. Pastor Karemi, anachokisema Reverend ni sawa na kusema kwamba, sijui kama utakubaliana na mimi, kwamba kuna vitu unaweza kuviona ukiwa ndani ya ndoa kwamba ni vibaya, haufanyiwi vyema, na ukitoka kule nje utaona taswira tofauti ambayo inakulazimu kurudi.
Yes.
Is it kwamba high time wanandoa sasa wawe wanaona vitu kitofauti, kwamba huku nje sio kama, ni afadhali uwe ndani kuliko nje? Ndivyo anavyosema Reverend.
Unajua hata tukitazama mpira sisi ambao tuko nje twaona mengi sana, lakini wale wako pale ndani unaona kama hawachezi vile unavyotaka ama hawapeleki vile inatakana. Sisi mashabiki ndio wenye kuongea sana.
Ndio.
Mchezo ukiwa ndani kwake kama ndoa ni kama aina ya artwork fulani.
Ndio.
Kuna mambo yanafanyika pale, mengine yatakuumiza, mengine utakubaliana nayo, utafikiria yatabadilika, hayabadiliki. Alafu kisha kaa pale ndani yakichemka sasa, pengine yamekulemea, ukaona tu sasa mahali imefika tuondoke, waweza kwenda kule nje sasa ndio ukaona kweli mambo ni tofauti kwenye ground.
Ndio.
Na ikifikia hapo wataka kurudi, yule mwenzako, Yesu alisema tusameane.
Ndio.
Kama ni wewe uliyekosa ama kama ni yeye yuko tayari kuvunjika kukubali, sioni kuwe na swali atakayekuuliza wewe ulitaka kutoka, mbona wataka kurudi?
Mbona utakurudi? Bila shaka.
Mwanadamu hukosea.
Wanadamu hukosea. Na kuna kusamehe mara ngapi, Reverend? 7?
Mara 70.
Mara 70. Bila shaka. Tutakuwa kwenye swala lazima la msamaha hapo, nina maswali mengi sana, tutakuja hapo Reverend. Lakini Pastor Karemi, kabla sijamruhusu Reverend aingilie kati, utasikia kauli watu wanasema hapa nje, kama tuseme dada anataka kutoka kwenye ndoa yake, ataambiwa wewe unataka kutoka kwa ndoa yako uende wapi? Huko mali unakokwenda unapajua ni wapi? Na yule ambao unaenda pengine kukutana naye, labda tuseme kama una mawazo ya kuachana naye, uende utafute mwingine. Yule ambao unaenda kumtafuta pale, ama unatoka kwa ndoa nyingi uingie kwa nyingine, hujui ni nani, na pengine anaweza kuwa worse than huyu ambao uko naye. Zile kauli hizi ambazo zinatolewa pale nje kama hizo, nafikiri umeweza kuzisikia Pastor Karemi. Unadhani kwamba ni kauli ambazo zinafaa ziwepo kwa sana, zipunguze watu kuachana japo kuna matatizo kwenye ndoa?
Wajua waweza kunishauri sana sana sana, ukanishauri paka kwa wimbo, ukanishauri paka kwa skit, ukafanya drama, lakini maamuzi nabakia nayo mwenyewe, maana mimi ndo nakijua ninachokipitia. Lakini nafikiria ni high time mtu afikirie kwa kichwa chake. Mungu hawezi kuwa alichanganyikiwa. Kitambo ananielekeza kwa huyu mtu, huenda hana yale mengi mema nilitazamia ama natarajia, na kwenye mapungufu yake nishajaribu abadilike, sijamuona kubadilika. Ni miaka tunahesabu, hata mvi zimeanza kuja, nitafute mbinu tu ya kuelekeana naye hivi, lakini nisiwe na mbinu ya kufikiria kuondoka, kwa sababu mimi naamini heri zimwi ulijualo kuliko malaika hapo nje usiyemjua.
Ndio. Ndio. Mjua. Kwa hiyo nikae na yule ninayemjua bila shaka. Lakini Reverend, watu watasema kwamba kama hapa imeshindikana, toka uende kwingine kama ilivyosemekana. Wengine atakwambia kwamba heri hata ukae peke yako. Kwanza siku hizi Reverend, kuna ile dhana kwamba watu wanaweza kukaa peke yao. Sijui kwa nini iko hivyo, utakuwa unaniambia Reverend, kwa nini siku hizi kuna urahisi sana wa mtu ku walk out of marriage aende akae peke yake kuliko akae mahali ambapo anahisi hayuko sawa. Na pamoja na hivyo pia Reverend, nataka unieleze endapo kama sisi tumeweza kuachana, kile kipindi ambacho tunasema tuchukue muda tukae, tujihoji na tujiangalie kwa ndani, kwenye upande wa hiyo kipindi ya kukaa sasa, mtu anatakana kuzingatia nini kabla yule maamuzi na ile wazo la kuanza kurudi tena likuje?
Okay.
Ndio.
Ukiwa ushaanza katika ndoa, umeolewa, umeoa na umeishi kwa ndoa, si rahisi ukae peke yako.
Ndio.
Hata wale wanaachana wakisema naweza kuishi peke yangu, ukiwafuatilia vizuri ni vile una njia unaweza ukashika neti waka yao, utapata ya kwamba kuna sehemu wanaegemea ama kuna sehemu wanapora mwingine kimpango.
Ndio. Ndio.
Unajua ile ya kusikia watu wakisema heri ukaishi peke yako, na wengi wale wanaambia mtu wachana naye ukaishi peke yako. Ukiangalia yeye anaishi na mtu wake, lakini yeye anakuambia heri ukaishi peke yako. Kwa nini ufanyiwe maneno kama yale?
Ndio.
Nenda ukaishi peke yako, unaweza kuishi peke yako. Mwanadamu hakuumbwa aweze kuishi peke yake, haswa yule ambaye amefikia umri wa kuoa na kuolewa na ameolewa na ameoa, hashatoka kule kule kuishi peke yake. Hiyo neema ya kuishi peke yako huwa imeisha. Akitoka kule nje, hata kama ni mwanamke amesema, hata uone amepangisha nyumba yake, ukifuatilia kisiri, unaweza kuwa kuna mtu pia analipa hiyo nyumba. Ukifuatia kisiri, unaweza kupata, ngoja, unaweza pata kuna mtu ananunua chakula, hata kama atanunua indirect, kwa sababu anaweza kuja akaambiwa, wapita hivyo na hao watoto hata tu kula chochote, akapewa 500.
Reverend.
Huyo ni mtu anakula mwingine direct.
Kwa hiyo wanaoishi peke yao wanatuhadaa.
Ni uongo ule, hawezi kuishi peke yake.
Ndio.
Hata wale mnaona huku nje, wengine unaona ni wanasiasa, unasikia yule ni single mother, sijui ni nini. Ni wachache sana mtu anaweza akaishi peke yake. Anataka tu hawe na mtu, hata kama ataitanishwa naye, lakini awe kuna mtu ambaye anamtegemea.
Bila shaka. Reverend, unajua unavyoongea hivyo, nataka uzungumze kwenye kiatu cha mwanaume. Na wiki hii niliweza kuulizwa swali. Na nafikiri nataka nirushe hilo swali kwako. Maanake wakati huo nikiulizwa hilo swali nilishindwa nitajibu nini. Niliulizwa swali kwamba kwa mfano mke wangu ni naye, by the way, mke Reverend, unavyoona hivi.
Nashukuru.
Bila shaka. Sasa aje siku moja tu amke aniambie sasa mimi nimekaa, nimefikiria, nimeona tuachane. Ukijaribu kuuliza sababu ni gani, anakuambia mimi nimejisikia tu tufanye nini? Tuachane, hii ndoa iishe, kila mtu afuate maisha yake. Nafikiri kuna mwanaume ambaye yuko katika hali hiyo, ambao pengine yuko katika vaji ya ndoa kuvunjika ama imeshavunjika. Huyu ambaye anasema tuachane na aende akapangishe kwingine, unadhani nini ambacho kinamuingiza, kinampelekea mambo kama hayo? Na ile dhana ya kusema kwamba tuachane naenda kae kwingine, unahisi kwamba pale pengine ni ile spirit, sitaki kusema ni roho ya independence ambayo inamuingia? Na kwa nini karne ya sasa hii hiyo roho iko sana?
Hapa ukisikia mtu ameamuka anasema naona tuachane, shida haijaanza hapo. Pana msururu wa tabu, pengine amejaribu kuzitatua ama amejaribu kuongea ama ametafuta nafasi muongee, kwa sababu ukiona watu wamekaa miaka 10 na leo ameamua muachane, kuna matatizo fulani imekuwa ikiendelea, na pengine pana kilio fulani amekuwa yeye mwenyewe akiwasilisha kwako, wewe kama ni mke ama wewe kama ni mume, kwa sababu mume anaweza kuambia mke, mimi napaondoka na kuachia hii nyumba, ama mke akasema mimi nachukua kila kitu naenda niishi maisha yangu.
Ndio.
Ikiwa huko nyuma walianza kuishi pamoja na leo amefika mahali akasema naona tuachane, unaona hiyo naona tuachane, pana kitu kiko pale kwenye misingi, pana kitu kinasumbua. Naona tuachane ni kwamba kuna jambo hatujalitatua na sioni kama kuna njia tunaweza tukalitatua. Pengine mtu aende akae ajifikirie maisha yake, uone kama ukiwa peke yako utaviweza, na nione nikiwa peke yangu kama nitaviweza.
Bila shaka.
Ndio naona mtu anaamuka anasema naona tuachane, maana siamini mumeoana na kesho aamuke akwambie naona kila mtu aishi maisha yake.
Bila shaka.
Hapa kuna maisha tumekuwa tukiishi pamoja, na naona tumefika mahali haya maisha tunaishi pamoja hatuwezi kuendelea hivi tunaendelea.
Naam.
Hiyo ndio ile lugha huwa iko huku ndani, naona tuachane, kila mtu aishi maisha yake, maana maisha yetu pamoja naona hatuyawezi.
Asante. Pastor Karemi, kina dada wetu hapa nje inasemekana wao ndio wameingiwa na hiyo urahisi wa kusema naona tuachane. Unahisi pengine wanawake wamejibuild up sana kiwango kwamba wana feel they can survive huku nje bila wanaume na bila mabwana?
Kitu nitasema nikiangalia mipango ya Mungu, mwanamume ndo alikuwa provider, mwenye kuleta chakula, mwenye kutekeleza mahitaji yote ya nyumba, na hiyo ilikuwa inamfanya mwanamke awe katika sehemu ya unyenyekevu sana. La pili, pia wanaume walikuwa wanajua kushughulikia wanawake. Kulikuwa na mambo mengi wanaume wajajiingiza kama hivi leo, lakini hizi karne tunazoishi
Samahani, unaweza rejelea hiyo statement ya pili? Wanaume walikuwa wana,
wanaume walikuwa wanawajibika na walikuwa wanajua jinsi ya kubeba wanawake.
kwa hiyo siku hizi hatujui.
Napoangalia kwenye Biblia unasikia mpaka Isaka alimwombea mke wake tumbo lilipokuwa limefunga. Leo ni mwanamume yupi anaombea mke wake ati Mungu fungua, Mungu fungua, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, tisa, 10, bado yuko hapo, Bwana mfungue mke wangu tumbo, mfungue, bila macho yake ya kwanza kuangalia huku na kule na kufikiria mbadala. Sijui, sisemi hawapo, sijui, sina uhakika, lakini ninaamini probability iko chini sana.
Naam.
Kwa hiyo wakati wa karne hii mwanamke pia yuko nafasi ya kufanya kazi, mwanamke yuko na nafasi ya kupokea mshahara, saa zingine hata wajuu kushinda mwanamume wake. Sasa kwaweza kuingiwa kiburi fulani, kama naweza kulipa nyumba, kama naweza kusomesha watoto, huu mzigo mwingine hapa ni wa kazi gani?
Ndio.
Lakini kitambo mwanamke afikie hapo, huyu mwanamume kuna hali. Sitaki kutetea wanawake, lakini mwanamke kiasi ya kufikiria kuanza kutoka ameakuta. Na mwanamume kweli, kama wanipenda na mimi nataka kuondoka, lazima kuingiwe na ile hofu, hichi kitu nakipenda nitakikosa. Kwa hivyo kuna muda wako wewe kubadilika. Kama nitakuongelesha leo jambo hili, tuongee mwezi ujao jambo hili, tuongee. Mimi naona sioni hata dalili unajaribu kubadilika. Hauogopi kunikosa.
Ndio.
If you really love me, you will fear losing me and it will force you to change. Lakini kama laendelea tu laendelea tu laendelea, I cannot sacrifice my peace so that we may be together with you. Siku zote ninaisha ki-emotionally kama sabuni, ninaisha ili tu tuweke haya mahusiano. Kwa hiyo mwanamume wa leo tena huenda asikupige makofi, huenda asikwambie mambo, lakini anaweza kukupatia silent treatment which is a very bad torture. Ukileta jambo mtake kuongea, ameshaweka defense mechanism na abadiliki, na analitetea, analidefend. Wacha nikwambie, mwanamke akiendelea kuongea kuongea katika ndoa, kuna ndoa ile siku atafunga mdomo haongei, ndoa iliisha. Ile siku ya kusema naondoka ni official stamping, lakini ndoa iliisha kitambo.
Ndio. Bila shaka. Sasa Reverend, swali ni hii. Kama mwanamke alishaweka hiyo official stamping ya kuondoka, akaamua akaondoka, kama ni mawazo yake sawa, kama ni shauri pengine watu wa kwao ni sawa, alafu akwende hataki kurudi, ina maana kule kuondoka kulikuwa hakuna maana yoyote? Manake kama ameamua kurudi, kwa nini alikuwa na hiyo official stamp akiniambia kwamba anataka kuondoka? Sasa amerudi aje tena na alikuwa ameshaondoka?
Kule kuondoka kulikuwa na maana. Maana yaweza kuwa vile alikuwa akidhania sivyo. Unajua Naamani siku moja alicomplain baada ya kuwa ameambiwa akajitumbukize kwa mto mara 7 na atapona.
Ndio.
Lakini akasema, mimi nilidhani huyu nabii atatoka aniguse, aweke mkono. Sasa ananiambia niende kwa mto na angalie my status.
Na ule mto wenyewe pia.
Na ule mto wenyewe kwetu kuna mito safi.
Ndio.
Sasa huu wenyewe wa Yorodani hata si msafi tena mara 7. Lakini alisaidiwa na wale juniors wake, akamwambia ungeambiwa kitu kikubwa ungefanya. Maana ye alidhania. Kwa hivyo hata mtu akiondoka kuna kitu huwa anadhania. Na akienda kukuta vile alikuwa akidhania akiondoka sivyo, akitaka kurudi, maadamu wewe hujajihusisha na mambo mengine, mwambie mlango wako uko wazi. Na maadamu yeye hajajihusisha na mambo mengine kule nje, ni kuondoka. Pana kitu amejifundisha, hata kama hata kuambia nimesoma kitu, lakini utaangalia maisha yake ujue huyu kuna kitu amejifundisha. Na akiamua kurudi, usimwambie nilikuambia ukienda utateseka.
Usijaribu kuweka msumari moto mahali kuna kidonda.
Bila shaka.
Yes.
Kwa hiyo kwa kifupi Reverend unasema akienda akija ni mkumbatie kama alivyokumbatiwa mwana mpotevu.
Ni mkeo mkubali, ni bwanako mkubali. Bora hajajihusisha na mambo mengine.
Bila shaka. Asante Reverend. Kwenye swala la kurudi sasa tutakuja hapo kuzungumza wakati ambapo amerudi, anatakana achukuliwe vipi, apokelewe vipi na kwenda mbele tutaishi vipi. Mpenzi mtazamaji, kuanza tena katika ndoa endapo mumeweza kuachana kwa muda tuseme miezi ya kuhesabu ama wengine pia mwaka, Reverend, alafu utake kurudi mwaka mzima siku 365, alafu unasema Reverend akubaliwe tena kwa urahisi tu hivyo.
Hata miwili, hata mitatu.
Bila shaka inaonyesha hiyo nataka neema tofauti.
Sasa kwa mfano kama ameacha, alikuacha na una watoto wako hapo na ni mama yao, utafanyaje?
Bila shaka mambo ya kuzingatia wakati anataka kurudi pia ndio jambo ambalo tutakuja kulizungumzia hapa na mengi zaidi, mpenzi mtazamaji. Lakini kumbuka ndio pote la kwanza hilo. Tunataka kuchukua mapumziko mafupi kwenye swala zima la kuanza tena kwenye ndoa, ndio ambayo tunazungumzia hapa. Pengine wewe uko pale nje na tayari uliutoka kwenye ndoa yako na umekuwa na mawazo ya kutaka kurudi. Umejipima, umejiangalia, ukasema heri kule nilikotoka. Pastor Karemi ametuambia heri yule zimwi unayemjua kuliko malaika usiyemjua, na umetaka sasa kurudi. Ni mambo gani ambayo unatakana kuzingatia kabla haujaweza kurudi, kuhakikisha kwamba ukiingia tena hautoki na lile wazo la kutaka kutoka unaliondosha kabisa? Ndio mambo ambayo tutakuja kuzungumza hapa, lakini vile vile kumbuka tunakushirikisha kwenye mazungumzo yetu. Unazungumza nasi pale kwenye mitandao ya kijamii, bila shaka pia kuna nambari kwenye mshipi wa runinga yako pale, unaweza wasilisha jumbe zako na tutaweza kufurahi pia ukitueleza baadhi ya yale mambo ambayo unakutana nayo kwenye ndoa yako, haswa wale ambao wametoka kwenye ndoa ama wana wazo kama hilo, wangetaka kusaidika vipi. Unazungumza na sisi pia tutaweza kuweza kusoma baadhi ya jumbe zako tukisonga mbele. Lakini ila kwa sasa nataka nichukue mapumziko mafupi, mpenzi mtazamaji, usiende mbali.
The SoP TV, Healing Lives.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, bila shaka tulikuwa tumechukua mapumziko mafupi, lakini kama ndo unaungana nasi haujachelewa sana. Tulikuwa tumefanya awamu ya kwanza, sasa tuko katika awamu ya pili. Endapo umeachana na mumeo ama mkeo na unalenga kurudi tena, mwanze kuishi tena kama mume na mke, mjenge ile familia pamoja, ni mambo gani ambayo unatakana kuzingatia? Ndio kile ambacho tunalizungumza hapa kwa usaidizi wa ugeni wangu. Karibu nami hapa kwenye upande wangu wa kushoto, karibu hapa niko naye Pastor Karemi, alafu pale mwisho niko naye Reverend Elijah Savali ambaye wanazungumza masuala ya muhimu hapa, wanakupatia hekima ya hali ya juu, ikizingatiwa pia ni watumishi wa Mungu na wapo na mafuta. Reverend, nilisema nitakuwa nakupaka paka mafuta sana hapa kitambo kipindi kiishe, wamekutambua kule nje.
Okay.
Bila shaka. Ndio. Ulikuwa umeniambia kwamba mtu anapotoka na atake kurudi apokelewe. Tutarudi hapo kwa kupokelewa. Lakini nataka uniambie hili. Kuna vitu ambavyo natakana kuzingatia kabla sijarudi. Yani kabla ile awamu, ile wazo la kurudi linikujie. Ni nini nataka niwe, yani kwenye mind yangu nafaa niwe na communication za kivipi?
Okay, nyinyi wote wawili lazima muwe mko willing kupona, kusamehe na kuanza upya, kwa sababu kuna hali fulani, kuna mahali mtu ameumia. Kule kufika kuachana, unajua kuachana sio rahisi hivyo, ni vile tunaongea tu, lakini ukiona watu wamefika wameachana na wameishi pamoja kwa muda, sio rahisi vile. Kwa hivyo ni wote wawili, aliyeumiwa, aliyeumizwa na aliyeumiza, wawe wako tayari kuwa ya kwamba ninataka nipone na ninataka nisamee na ninataka nipate uregesho, pawe na restoration na maisha, tuanze another new marriage, maana ile ya zamani imeharibika. Tuanze na new pattern na tuanze na njia mpya ya kwamba na makubaliano mapya ya kwamba Hatutayarudia yale makosa tulirudia yakasababisha tutengane. Hapo ndipo pale mtu anataka aanzie kwanza, are you willing kupona ama tutarudiana tuendeleze ile fujo yetu, zile vita zetu, zile furugu?
Bila shaka.
Are you willing to accept me back na nipone na nikusamee na unisamee na tuendelee? Maana key thing ni kusamee na kuamua kuendelea. Hiyo ndio inasababisha unaona wale watu wanafika kujirudi ya kwamba kama nilifanywa hivi, nina uwezo wa kusamehe na nina uwezo wa kumpokea tena na nina uwezo wa maisha yaendelee. Na pana kitu nimejifundisha, nimesoma kule katika ule muda wa kuachana.
Bila shaka. Ndio. Wewe Reverend umesoma?
Nasema
Naam.
mimi ambaye nimeacha,
Okay. Hiyo ilikuwa kidogo nikuulize Reverend, vishakutokea?
hapana, mimi ambaye nimeacha, naongelelea yule mtu kama mimi ambaye nimeacha ama nimeachwa na ninataka turudiane, pana kitu nimejifundisha, lakini niwe tayari nipone, nisamee na niweze kuwa na uregesho.
Okay. Naam. Bila shaka. Asante.
Yes.
Kusamehe, kupona na kuweza kuwa na uregesho. Nitakuwa narudi kwako Reverend, lakini nataka nimlete Pastor Karemi hapa. Kipindi hiki ambacho tumeachana, labda pengine sisemi laweza kuwa umeenda nyumbani kwenu ama ulienda kwanza ni sawa kwamba ukiachana na mumeo uende ukakodi nyumba kando ama uende nyumbani.
Hayo yatategemea na maamuzi ya mtu. Kuna kwingine kwenu inakuwa ngumu kurudi, pengine pia pale ndani kwenye nyumba ya kwenu kuna hali hali, kwa hivyo utakuwa kama umeenda kuongeza tatizo pale. Na nilitolewa kwetu nikaenda, saa zingine kurudi pale panaleta hali zisizo za kawaida.
Kwa hiyo ni sawa kukodi. Auone hiyo kukodi ndio itazua maswali zaidi.
Siwezi kusema itazua maswali zaidi, inategemea pia na mtazamo wa mtu anavyojulikana ama anavyojielekeza.
Ndio. Kwa hiyo tuseme kwa mfano, acha nizungumzie kina dada wetu. Labda pengine ametoka kwenye ndoa yake na ameenda amekodi nyumba. Reverend alitanguliza kusema kwamba hawa wanatuhadaa. Huoni kama mimi ni mume ambaye mke wangu alitoka na akaenda kakodi nyumba, huoni tayari mimi ni sawa na kusema kwamba nishafunga mchezo, hiyo ndoa ndio kwisha?
Lina taswira hiyo, lakini ujue mimi ndio mwamuzi wa kwenda kupangisha nyumba. Ninajua langu ninalolifanya. Kweli kwa mtazamo kunaweza kuzuka mengi, maana ni kinyume na matarajio. Matarajio ilikuwa tukae kwenye hii ndoa mpaka kifo kitutenge, lakini hali hali zimenizidi unga, nikafanya maamuzi haraka, nikasikia mashauri yasiyo sawa, ama mimi mwenyewe pia nikataka kuonyesha huyu mtu umuhimu wangu bila mimi kuwa pale, nikakwenda nikakodi nyumba. Sasa yategemea mimi nina nia gani. Kama kweli mimi nimeudhiwa pale na sina nililochangia pale, pengine kile nimechangia pale ni ile kutokuwa na subra, nikija huku siwezi kuanza vituko. Lakini kama nilikuwa na chechecheche ya vituko, ndio sasa nimepata muda wa kuvifanya.
Naam. Asante. Sasa kwenye huu muda ambao tumeachana, Pastor Karemi, manake nataka nilete taswira fulani alafu utanieleza. Kuna dada alikuwa amewachwa Reverend. Naona venye unanitazama pengine unajiuliza hizi taswira huwa anazitoa wapi?
Tuko duniani.
Ndio. Sasa kuna dada ambaye alitoka kwenye ndoa wakawachana. Sasa akawa anasema tangu niachane na huu mume hata hanipigii simu kuniuliza waendeleaje huko ulivyoenda. Kwa hiyo Pastor Karemi, kwa hiyo ukiondoka tena nianze kufuatana kujua unaendelea vipi? Should we even have any conversation ama communication yoyote?
Unajua saa zile tunakuwa mahali pamoja, kama vile tu unabeba paper bag ukienda kununua soda. Wewe bila nia ya kutangazia majirani waenda kununua soda, wanajua. Maana tukiwa ndani ya paper bag moja kuna migongano mingi sana, kuna commotion. Kwa sababu tuko mahali pamoja na kuna hali hali tunazoziona. Nimeondoka, nimeenda. Hakika kama kulikuwa na penzi, kama kulikuwa na penzi, litakushurutisha, litakuwa juu ya kiburi chako.
Maana kuna kiburi, kuna kile kinaitwa ego, yani unatamani kufanya lakini huwezi kufanya.
Naam.
Yani nitaonekanaje? Ataona mimi ndo naanza kupiga simu, ataona mimi namfuata, ataona ni mimi niko desperate. Kama kweli kulikuwa na penzi, huwa linafunika, linazidi hayo yote.
Sasa kwa hiyo Pastor Karemi, kama nimeondoka, unataka kusema kuna mtu anaweza ondoka lakini penzi bado lipo, limebaki.
Utapiga, utanijulia hali. Lipo penzi alipikwi, penzi aliundwi. Kuna kitu ulipomwangalia huyo uko naye sahii mke wako, kuna kitu chemistry, yani huwezi kuieleza. Hukuanza kujifunza kumpenda, kuna kitu, kuna mvuto fulani, kuna kitu yani haina lugha hata ya kueleza. Yani kuna vile ulivunjika, ulibomoka, uliharibika. Hiyo ndio inaitwa penzi.
Kwa hiyo akiondoka haimaanishi penzi limeondoka.
Ile huwa iondoki, ni macho yako yanafunikika kwa sababu ya haya yametokea, lakini lile penzi huwa liko pale. Ule muda unaanza kukaa, unasikia kama unamtaka, unammiss, ni kwamba lile penzi limeanza kutoka, yale majivu ya yale maudhi yalitoka, lipo, alijaondoka lile penzi.
Bila shaka. Reverend, kwenye kiatu cha wanaume sasa nataka wazungumzie, manake Pastor Karemi amesema kwamba kuna wengi ambao yule ambaye anatarajia kuanzisha mawasiliano amesema ni vizuri kwamba hata kama mliachana kwa sababu ya penzi mnaweza amua kuzungumza na kuanza kuongea pole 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 taratibu. Lakini kuna yule mwanaume atasema kama uliniondokea sawa, wewe ondoka na mimi siwezi anza kukupigia simu nikuulize, labda uanze wewe kunitafuta. Unadhani kiburi hicho kwenye swala zima la kuondoka na madhumuni ya kuondoka ulisema kwamba ni tujipatie muda tujifikirie na tujiwaze. Sasa tukiwa na kiburi kama hicho ndio tunajenga ama ndio tunabomoa kabisa?
Kwanza wacha niseme, niongezee hapa, Pastor Karemi amesema kule kuachana kunaweza kuwa kwa nje, lakini ile mioyo huwa bado iko pamoja, kwa sababu uelewe huu mwili tumebeba, huo umeweka rekodi, una rekodi yake ya kwamba yule hata kama hamuko pamoja bado pana kitu, pana sehemu yake iko kwako na pana sehemu yako iko kwake, na hiyo ni kawaida. Halafu uelewe kule kuachana si uadui mumejenga, uelewe kuna ubinadamu, kwa sababu huyu ni mtu mumeishi nyote, uelewe ya kwamba ni binadamu na anaweza kosea kama yule mwingine. Kwa hivyo hata wewe unaweza ukakosea. Kwa hivyo tukiingia kwenye kile kiatu cha mwanaume ni vizuri, kwa sababu kama kwa mfano alikuwa na watoto ama kumjulia hali, si makosa, mpigie simu, pengine akatae ama akublock, hapo ndio utajua kumeenda vibaya. Lakini mpigie simu, mjulie hali, hata akiondoka saa hii na akwambie mimi nimeenda, mpigie simu baada ya masaa fulani, umuulize umefika kule ulikuwa unaelekea.
Okay. Reverend.
Mpigie simu tu, yani huwe na wewe, huwe na ubinadamu, na ikiwa wewe umeokoka pia
Sasa mbona yeye hakuwa na ubinadamu ndo abaki hapo akaamua kuondoka?
ni sawa, lakini wewe uwe na ubinadamu. Mmoja wenu anaweza kuwa na ubinadamu, mjulie hali, na kama na watoto mjulie watoto wanaendeleaje.
Reverend, ina faida kutaka kujua anaendeleaje na ameondoka? Kuna faida yoyote gani hiyo?
Ina faida. Faida moja ni kujua yeye ni mwanadamu, anaendeleaje huyu mwanadamu ambaye tumeishi na yeye, na uelewe kwamba kama umeokoka, umeokoka, na kila wakati unatafuta mbinu ya kufanya suluhu mahali kuna tatizo.
No. Haitaonyesha kwamba pengine mimi ndo niko na kiherehere ama niko na akini.
Haionyeshi kiherehere. Yule bora hajaenda kwingine ni mke. Ukisikia ametoka na ameolewa, we funga vilago vyako, achana naye. Ukisikia umetoka na ameleta mwingine, uelewe ya kwamba yule hakuwa na hii ndoa, alikuwa na vitu vingine vyake.
Okay.
Lakini kama ameenda, hata kama ameenda akakodisha, tafuta kujua anaendeleaje.
Ndio. Bila shaka. Naam.
Unaweza kuwa usijihusishe na mambo mengine mengi, lakini wewe tafuta kujua ile hali yake.
Ndio. Ndio.
Na hii uelewe unaifanya kama binadamu, si kama vile watu mtu akiachana wanaweka uadui.
Ndio.
Mwingine hataki kusikia huyo mtu kwa sababu yeye akipitia shida usione kama hawezi kukutafuta.
Ndio.
Ukisikia huyu dada alisema na anipigii simu, umesikia ile penzi bado iko.
Okay.
Anataka pia asikie sauti.
Bila shaka.
Kwa hivyo ikiwa uko pale wewe umeachana na mkeo ama na mumeo, mawasiliano msiyaondoe.
Asante Reverend. Pastor Karemi, mawasiliano tusiyaondoe. Lakini sasa Reverend hajanijibu. Haya mawasiliano ambayo unataka yawepo pale na tushaachana, tumeondokeana, yana faida gani kwetu sisi wawili? La kwanza hilo. Alafu pili, utakuwa unanieleza pia kama umeondoka na umeamua kwenda kwa sababu zako mwenyewe, labda pengine umefanyiwa kitu hakikupendeza na ukaondoka, na unataka tuwasiliane, kwenye haya mawasiliano yanatakana yawe vipi ndio isikae kana kwamba bado unanifuatizia? Na ni sawa kweli kama mwenzako ameondoka uzidi bado kumfuatizia. Kwa mfano, utapata ndugu anashinda akiuliza pengine madada zake ama watu wa karibu wake wanaofanya kazi naye, anauliza siku hizi anaendeleaje, anaishi na nani, munamuona vipi, bado yuko vile vile. Kuna haja ya kufuatizia mtu wakati amekuondokea?
Kwanza umeuliza kuna umuhimu gani kumjulia. Tunakutana na watu wengi barabarani, tunawasalimia, habari ya asubuhi, anakujibu mzuri. Ina umuhimu gani kwako? Ni formality tu ya kwamba huwa tuna hali kwamba usalimie watu akwambie mzuri, ama ni kutaka kweli kubeba mzigo wa mtu, kumjua yuko salama, yuko mzima, tuachane?
Ndio.
Mimi sioni kama kuna tatizo ya kumjulia hali. Libaya ni utake kujua habari zake kwa watu. Kwa nini yeye tu usimsalimie tu? Kama ana la ziada vitaanzia hapo. Vunja tu kiburi mwanamme, vunja kiburi mwanamke, mwendeleaje? Akikujibu vibaya ama kile mchungaji amesema, ukikuta amekublock ama ameoa, jiondoe kwa maisha yake. Lakini akwambia mzuri tu, hata kama ni kwa sauti ya chini, kumbuka ni mtu bado anaganga maumivu.
Ndio.
Unamjulia tu habari zake, lakini usizichokore huku mara unamfuatia kwa Facebook ujue, hapana. We mpatie tu salamu, wacha asili ichukue muda wake kuponya.
Ndio. Pole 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 pole. Kwa hiyo kuna haja ya mawasiliano pale ya juu juu, lakini kwa yule dada alikuwa anasema nataka ampigie simu.
Kabisa.
Sasa mbona yule dada yeye naye asipige simu?
Pengine kwenye taswira hiyo huenda ni yule mwanamume labda alikosa.
Ndio.
Hata kama huyu mwanamke alifanya uharaka wa kuondoka, kwa ufupi tu anataka ile inaitwa startup. Hata akimwambia nilikuwa nataka tuonane, huenda atasema lini?
Ndio.
Ukisikia nasema mbona hata ajaribu kunipigia simu, bado hiyo ndoa ina uwezo mkubwa wa kupona.
Una uwezo mkubwa wa kupona. Lakini swali langu linakuwa hivi, Pastor Karemi, kabla sijaenda kwa Reverend. Kwa nini wanawake mnasukuma huo mzigo kwa wanaume kwanza, kwamba aanze yeye kuniongelesha mimi, na pengine yeye ndo alibeba virago akaondoka? Sasa wakisema kwamba mbona yeye asinipigie simu, ni kama imewekwa dhana kwamba yule mwanaume kivyovyote, japo yeye ndo amekosa ama mke ndo alikosa, yeye ndo anatakana awe wa kwanza kuanzisha mazungumzo ya marejeleo.
Tukianza na kutongozana, alianza ni nani? Kama asili sana ya Waafrika ni mwanamume huwa anaanza hizo habari.
Karne ya sasa hii. Okay.
Tunaweza kuangaliana na yale macho ya likely to suggest, lakini haswa hata mwanamke kama atakuja unamuona kuna vile anajitupatupa kwako ama anajieleza eleza kwako, lakini wa mwisho kusema mi nataka naona tuanze kuishi pamoja, wala toka kwa mwanamume.
Ndio.
Hata kama mwanamke ataleta hiyo taswira ya mapenzi muanze, lakini ile sasa naona tuweze kuketi kama mke na mume, huwa yatoka kwa mwanamume. Kwa hivyo kama imekuwa hivyo, na unajua kuna tamaduni hatuwezi kuziondoa hata tukiwa ndani ya wokovu, wacha iwe ni mwanamke, mwanamume aanze kumsalimia tu.
Ndio.
Wewe utaona wanasema piga gogo usikize mshindo. Anza tu salamu, utasikia hata kesho yake labda anakupigia. Wacha uwe wewe kuanza.
Bila shaka. Sema piga gogo kize mshindi.
Usikize mshindo.
Ili mwelekezi wangu Winnie Ngoti anafurahi sana huko aliko. Nimesema kwao nyumbani kule.
Mm-hmm.
Asante. Reverend, ulikuwa umeniambia kuna mambo ya kuzingatia kabla watu hawajaanza kurudiana. Sasa nishakaa chini, nimeona, nimejirudia, nimejua ni sawa, nataka turudiane. Umesema jambo la kwanza niwe tayari kupona.
Uwe tayari kupona, kusamehe.
Sasa swali Ndio, tufikie hapo kwa kupona, tutakuja kwa kusamehe Reverend. Hapa kwa kupona inafaa nisizingatie kilichotufanya tuachane na tutenganishane, ndio kupona kule, kwamba nisiangalie ile sababu na nisirudilie, yani nisi flashback kilichotokea.
Sijasema hivyo. Taka kidonda kipone kikwangure. Kwa hivyo be honest na kile kilisababisha utoke. Unajua kule kufunika ndio kunaleta shida. Ongea waziwazi, muongee kabisa, kile kilikusababisha uondoke ndicho hiki, na kile kilisababisha ni kuache ndicho hiki.
Okay.
Kwa hivyo kwanza mketi muonge, muzungumzie hiyo, kwa sababu hii ndiyo inameleta maumivu. Kwa hivyo mzungumzie hili ambalo lilikuwa limeleta maumivu, maana hamwezi kurudiana tu mkaamuka na ukajipata umebeba vitu umeingia kwa nyumba. Lazima pale kuwe na mazungumzo, ni kitu gani kilisababisha niende na nimejirudi kiasi gani. Ni sawa ile shida ipo, lakini kuna kitu nimejifundisha na nimeona mimi nishuke chini. Kama ni mke, kiburi kiende chini; kama ni mume, changu kiende chini. Tuketi tuzungumze kwanza kama wanadamu. Jambo la pili, tuzungumze kama watu wanaomjua Mungu na wanaoelewa mambo ya maana ya ndoa.
Haya mazungumzo ni face to face, Reverend, ama?
It's face to face. Hii si ya simu, si ya WhatsApp, si ya Zoom.
Okay.
Hii ni tuonane, tuketi mahali tuzungumze. Wakulia alie, wakuumia umie, wakusikia amegwarwa agwarwe, maana pale ndio panatokea kupona. Kwa simu haitaenda vizuri, kwa Zoom hautaenda vizuri.
Ndio.
Hii ni mtu kwa mtu. Mketi kwa meza moja nyinyi kwanza muzungumze, alafu muende katua kingine mutafute ushauri.
Ndio. Asante. Tutakuja hapo kwa kurudi kwa ushauri. Reverend, hapa kwa kuongea. Haya maongezi kwako bado Reverend. Tunayaongea wapi? Maanake kuna wale ambao watasema tafadhali, kama unataka tuzungumze, rudi nyumbani, njoo tuyazungumzie huku. Kuna haja ya kuweka conditions kwamba kama unataka tuyazungumze, rudi kwanza, kuja kwa nyumba tuyazungumze, ama mnaweza kuzungumza akiwa bado yuko sehemu ambapo.
Naona kwa sababu mmeachana, kulingana na mimi, tafuteni neutral ground. Usimwambie rudi hapa kwa nyumba uliondoka tuyaongee. Hapo kuna mitego ingine ushaweka.
Okay.
Tafuteni neutral ground. Mnaweza tafuta mahali kwa ofisi fulani, mkawa na faragha yenu. Mnaweza tafuta hoteli, mnaweza enda kwa garden, mnaweza enda mahali kwa beach, mahali ambapo nyinyi mko private peke yenu, muyazungumze, kila mmoja afungue moyo wake. Mahali anakosewa aseme hapa ndio huo unanikosea, hapa ndio huo naenda vizuri, hapa ndio huo naleta tatizo.
Ndio.
Muyaongee yote, lakini muwe on the neutral ground, mahali ambapo mtu hataona anaonewa.
Ndio. Naam. Asante.
Kwa sababu ile kuniambia nirudi tuzungumuze, sasa ushanirudisha, ukifunga mlango na useme utalala hapa uondoki.
Asante.
Haya,
Bila shaka Reverend, tutakuwa tunakuja tena kwenye swala lingine la kuzingatia ambao umesema kuna msamaha pale. Tutakuwa tunakuja hapo, lakini nataka nimlete Pastor Karemi kwenye swala zima la mazungumzo. Kuna wale ambao wanaingiza third party. Kwa mfano kama ni dada na mumeachana, utasikia anasema mimi siwezi rudi hapo mpaka hujakuja kufanya mazungumzo na watu wa nyumbani. Na Reverend amesema kwamba kwanza atakana nyinyi mukae muzungumze nyinyi, lakini ameweka kigezo kwamba mimi siwezi kuja hapo mpaka uje nyumbani. Sasa ndo nauliza, mazungumzo tunafanyia nyumbani yawahusu nini wale wa nyumbani? Na tuliachana sisi wawili na ni maamuzi ni yetu sisi wawili, kwa nini tena tuanze kuwaleta wale wa nyumbani?
Ningeuliza kivingine hilo swali kwamba kuna tatizo gani hao wa nyumbani wakihusishwa? Maana umesema mliachana wawili, kwa nini kuwaleta? Mimi nitakuuliza hilo hilo swali, kuna tatizo gani wale wakihusishwa? Mara nyingi swala kama hilo likitokea, ukisikia mtu anataka lihusishwe mpaka mtu wa tatu, ameshaangalia ile hali, ameona huenda kukiwa na sauti ya tatu, hii itatusaidia katika tunaporudi, Hata kuwe na mtu wa uwajibikaji, atawajibika. Kwa mfano tu tuseme tumevurugana, uniambie nenda zako, sikutaki hapa, nenda. Nimekwenda kwetu, nimekaa, mi bajeti yangu ilishaondolewa pale, nimerudisha bajeti, nimekaa hapo, ni mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, umejirudi, umesema nipige simu nije. Hata wazazi wangu nimekaa nao miezi 3 hiyo, si wataniona ninapungukiwa, nabeba vitu narudi nyumbani. Ni vile vile uliniambia rudi kwenu, njoo kwetu kaongee.
Ndoa ni yangu lakini.
Ni yako ndoa, lakini we kumbuka si mbepari. Ndoa ni ya watu wawili walio huru. Wewe si dikteta, mimi ni servant chini yako. Sote tuwachangia ile ndoa ndio itwe ndoa. Kwa hiyo njoo kwetu, kama ni umesemekana ni kwetu. Haya, kama hata itakuwa maeneo haya ya kwetu, unasema mimi niko tayari kusikizana na mume wako na mama yako na babako kwa nje, tukutane mahali pengine kando, unaona vinaweza kufanyika.
Ndio. Asante. Reverend, unakubaliana na hilo kauli ya kutaka kurudi kwenda nyumbani? Hiyo ya kwenda nyumbani nataka ulizungumzie kidogo. Maanake ina ugumu sana kwa wanaume endapo amekosana na mkewe, alafu anaambiwa kama unataka nirudi mimi sina shida, lakini kwanza njoo nyumbani.
Okay, ile nyumbani ya kwanza tumezungumzia, mimi nilikuwa naongea ile ya mwanaume ambie yule mke arudi, hakuje kwa bwana wasungumze.
Ndio kwake. Ndio. Ndio.
Hii ingine ni ile ya njoo huku kwetu, kwa sababu mliachana, yuko kwao kwa wazazi.
Ndio.
Wale wazazi pia wanataka wajue huyu tulikupatia amekuja ameishi hapa kwa muda huo wote, na si ati alikuja kusalimia. Ndiposa unaona mtu anasema ni vizuri ukuje usungumzie hapa, unitoe hapa, maana ulinifukuza nikakuja hapa. Na unaona hii issue ya reconciliation, hata kama mmeongea nyinyi wawili kwenye neutral ground, lazima, maana wazazi walijua mliachana, lazima wajue mkirudiana. Kama wanajua mliachana vizuri, wapate taarifa mmefikia wapi, mmezungumzaje kuhusu kurudiana, na ushauri wao huwe uko pale ni wa muhimu.
Ndio.
Kama kuna mchungaji ambaye anahusika ama mna wasimamizi wenu wa ndoa, na wao wajue na mchungaji ajue mlikuwa mmeachana, sawa, mmeafikiana haje kurudiana, na pawe na makubaliano. Na kwa sababu kuachana hakuwaumizi nyinyi wawili, kunaumiza sehemu nyingi. Kunaumiza upande wa wazazi wa kwa bwana, upande wa wazazi wa mtoto wa msichana, inaumiza watoto, inaumiza kanisa. Popote pale uliwauzisha mkioana, wakisikia mmeachana wanaumia.
Okay.
Kwa hivyo hizo sehemu zote ni utafute uponyaji, ndio sasa museme sasa tunarudiana.
Bila shaka. Ndio. Lakini Reverend,
Watu hawaamuki tu ukaamuka tu, umekaa huko nje mwaka ama miezi ya kutosha, ukaamuka ukarudi huku umeenda sokoni.
ndio. Bila shaka. Lakini Reverend, sasa swali linaweza kuwa kwa nini wanaume wengi wako na huo uoga wa kuambiwa njoo nyumbani uliseme hapa mbele kwenye meza?
Naweza kujibu hiyo.
Ndio.
Mwanaume ukisikia ana uoga wa kurudi kule, kama ni kwa wakwe akayaseme, anajua yale aliyofanya ama amemfanyia huyu kule, itamtia kwenye kitanzi.
Okay.
Kwa hivyo atajulikana kule, atapatikana na makosa. Ndio huwa mara nyingi hataki kwenda kuongea kule. Ikiwa ulienda kuongea ukamchukua na ukaenda ukalipa mahari, ikikoseka, kwa nini usiende tena? Kama amesema njoo huku uongee, wazazi nao wanataka wasikie sehemu yako. Kama mimi mke ndiye niko makosa, tufanyiwe uamuzi. Kama mume ndiye yuko makosa, uamuzi ufanyike. Maana wengi hata wale kwa kawaida ufukusana, akaenda kwao mwezi mmoja, miezi miwili, unasikia kama anataka kurudi, kikao kinaitishwa.
Asante.
Upande wa kijana wanaketi, upande wa msichana wanaketi, wanaviongelelea.
Ndio.
Kwa hivyo hii haina tofauti. Wewe kama ulimwambia nenda kwenu, basi kama unataka arudi kwako, nenda huko kwao, kule ulimfukuza, ndio ukamchukua, wajue ushamchukua, anje aenda kwingine.
Utaenda kule kule. Bila shaka. Reverend, ungekuwa hivi kama una mkwe mahali, kama una son in law mahali ana kazi, hapo ana kazi, inakaa unaweza mleta mbio sana Reverend.
Sani lo.
Nikikusikiliza hivi son in law wako pengine atakuwa na kibarua kizito.
Sasa
Manake inakaa uko mkali sana na masuala haya.
sikuwa mkali, niko mkweli sana kwa hayo mambo.
Ndio.
Kuna tofauti ya kuwa mkali sana na mkweli sana.
Kwa hivyo kwenye meza hiyo mazungumzo unaweza kuwa na tabasamu hii unaitoa sahihi kweli?
Hata niko nayo. Niko nayo, hata mchungaji hapa ako nayo.
Ndio.
Lakini pale tukiwa tuko hapa na tuongee ukweli vile mambo inakuwa, ili watu wasifikirie ndoa ni kitu rahisi tu cha kuamuka na kuchukua mtoto wa mtu ama kuchukuliwa na mtoto na ukaenda.
Ndio. Ndio.
Ndoa si kitu rahisi vile watu wanachukua.
Asante. Pastor Karemi, kwenye swala la meza hiyo ya mazungumzo, kabla tujachukua mapumziko mafupi, kwenye meza hiyo ya mazungumzo ya wako, turudi hapa. Nimefika pale, nimejipiga, nimeamua acha niende kiroho mbaya, acha niende, manake nimetakana niende. Kuna ile dhana kwamba kule wataegemea upande wa mtoto wao, hawatataka kunisikiliza mimi, kutaka kujua nini ilitokea na kwenda mbele tutafanya vipi. Yaani ni kama mashambulizi yatakuwa yanaelekezwa upande mmoja. Uone nalo pia pale atakana kwenye ile meza za mazungumzo yafaa iwe vipi yani.
Kama ni wazazi wenye uadilifu, wenye ukweli wa moyo, wanatakana wawe neutral. Waangalie twasaidia watoto, hatusaidii msichana wetu, mvulana wetu, twasaidia ndoa. Mungu ametuchagua hapa kuimarisha kitu chake, maana ndoa ni kitu cha Mungu. Sasa sisi tuko hapa kama mawakili wa haki itendeke.
Okay.
Si kuna jambo tunataka upande huu ama tuwavutia ngozi upande huu, tunataka iendelee kufanyika. Hii ndoa iwe ifanyike.
Ndio. Bila shaka. Kwa hiyo wasiegemee upande wote. Bila shaka. Kwa hivyo wale wanaume ambao wamepewa taarifa ya kufika pale nyumbani, msiwe na wasiwasi.
Waende, waende.
Fikiri kuna mmoja hii weekend anaenda Reverend.
Aende huko, aende.
Namjua vizuri sana. Aliniambia nimsindikize.
Na nitafute pia. Tuende wote.
Twende pamoja. Asante. Tunataka kuchukua mapumziko mafupi mpenzi mtazamaji. Tukirudi swala zima la msamaha. Usiangalie, Reverend anasema kwamba msamaha utakuja wakati ambapo usahau kilichotokea na ugange yajayo. Hilo linawezekana. Urahisi wa kufanyika hapo uko vipi? Na pia kwenda mbele sasa, tutaishi vipi pale kama tusharudiana, tuishi vipi ili yaliyofanyika kule nyuma yasirejelewe na tusiachane tena, na dhana hiyo ya kwamba tutakuja kuachana iko vipi? Lakini pia uelewe, anayeumwa na nyoka Reverend akiguswa na unyasi, nafikiri unaelewa hiyo methali.
Anashtuka.
Msemo wa Kiswahili.
Ndio itakuwa tunazungumzia hilo ni akiwa pale na tena na ule uoga bado, huenda ataamka asubuhi aseme tena aende. Uone kana kwamba ninaishi na kauoga fulani. Huo uoga tutautoa vipi? Ndilo jambo ambalo tutakuja kulizungumza hapa mpenzi mtazamaji, lakini kwa sasa nataka nichukue mapumziko mafupi tafadhali, na kuomba usiweze kwenda mbali.
The SoP TV, Healing Lives.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka tumeweza kurudi tena. Tulikuwa tumechukua mapumziko mafupi. Natumai kwamba unazidi kukaa nasi na ni shukrani kwamba unachukua muda wako kututazama. Tunapenda hivyo na tunakupenda pia kwa moyo wa upendo zaidi. Tuko hapa studioni, bado niko na wageni wangu. Pastor Karemi yuko nami hapa, pia niko naye Reverend Elijah Savali kuzungumzia swala zima la kuanza tena katika ndoa. Ndoa inapovunjika, mumeenda mukakaa muda wa miezi ya kuhesabu ama mwaka, na mumeamua kurudi tena. Je, ni yepi unataka na kuzingatia? Reverend alitanguliza kutuambia kwamba zingatia kupona, ndio ambao akasema hainachukua muda kidogo pale, ujipatie muda ya kupona, usiharakishe mambo. Pastor Karemi akazungumza akasema pia kwenye masuala ya mazungumzo, hakikisheni mnakuwa wazi na mnazungumza muelewane kabla hamjaweza kurudi. Asante. Sasa tunataka kuendeleza kwenye swala zima la msamaha Reverend, lakini kabla msamaha nataka niweze kumleta Pastor Karemi kwenye swala zima la mazungumzo. Kuna kitu kimenikujia kwenye wazo kwenye haya mazungumzo. Pastor Karemi, kama ulivyozungumza, umesema kwamba tuwe wazi kwenye haya mazungumzo, na kuwa wazi ni kwamba tunazungumzia lile ambalo lilitokea na kuona vipi ambavyo tutalitatua. Mazungumzo haya kabla hajafika ngazi ya mtu wa tatu, kama kuanza nyumbani, if at all tumezungumza mimi na wewe ambao ni wanandoa, tumeamua turudiane, kunafaa kuwe na ushawishi wowote kati ya sisi wawili? Maanake kuna wengine watasema kwamba wanawake wako very weak, anaweza washawishika rahisi. Kwa mfano, utasikia pengine nyumbani akiambiwa, sisi hatutaki uende ukazungumze na huyu mwanaume kando, juu tunajua atakushawishi na mtarudiana na mambo yatakuwa yale yale. Sasa huu ushawishi, ninapoenda kwenye haya mazungumzo na naambiwa kwamba nisiweze kushawishika, sasa ninaenda kufuata nini kwenye mazungumzo kama sitaki kushawishika? Na huyu mwanaume lengo lake ni ahakikishe anamshawishi huyu mwanamke kumleta tu pale nyumbani, ama ahakikishe pia anamzungumza naye kiasi ya kwamba kumuonyesha kwamba tunaanza kuanza upya tena.
Mimi sitapeana mfumo mmoja ama sitalemea upande mmoja. Kama wawili nyie mmepatana, hatuiti mtu wa tatu, tunaongea sisi. Kumbuka ni watu wazima, mpaka serikali iliwapa cheti ikijua inapatia watu cheti watu wazima. Pengine ni hizo informal marriage hazikuwa na mambo ya cheti, lakini ni watu wazima wenye kuweza kufanya uamuzi. Sioni mtu aambiwe atashawishika, maana kitambo tuje tuwahusishe ninyi, tulianza sisi wawili.
Ndio.
Kwa hivyo nipewe muda wa kuongea na huyo mtu wangu bila kuonekana nitalemewa, nitashawishika, nitafanya hivi. Kama kweli huyu mtu yuko katika kujenga hili jambo, kuna jambo tusisahau Shedi, tusiseme I will never.
Ndio.
Lisiwe. Sisi ni wanadamu, leo twaanguka, twasimama, kesho twaanguka, twasimama. Pengine ni hata swala la kupiga kibao. Nimesema mpaka nimeapa, nimeapa. Likitokea tena utabeba virago uende? Hapana. Kwenye kwa ule ushawishi tuache vacuum, tuache fursa kwamba tu wanadamu laweza fanyika tena, lile kosa nilifanya laweza kurudi tena. Haimaanishi nilishawishika kijinga ama kitotototo ama nililemewa na mashawishi nikarudi.
Ndio.
Ni kosa limerudi, lakini si ujinga ulinifanya nikarudia ndoa.
Ndio. Kwa hiyo swala la kusema kwamba hatutaki uende uzungumze naye atakushawishi yule, wanaosema hayo unaweza waambia nini?
Lisiwe. Lisiwe, yani wananiona kwenye udhaifu, wananiona mimi ni dhaifu, siwezi kufanya maamuzi.
Ndio. Bila shaka. Reverend, wanaume inasemekana wako na urahisi sana wa kuweza kushawishi. Unaweza kukosana na mwanamke ndiye wako, ukamuudhi, ukamkasirisha, lakini ukimkalisha chini, ni nature ya wanaume kwamba anaweza kumshawishi yule mwanadada akabadilisha wazo. Huoni kwamba linatumiwa vibaya na wanaume wengi hiyo art ama kipaji hicho ambacho Mungu alitupatia?
Hiyo Biblia inasema tamanio la mwanamke litakuwa kwa mwanaume, na hivyo mwanaume ana sehemu ya kucheza. Kile kibaya ni kuwa kama ushaongea na mtu na amekubali yale mawazo yako, usijiinue ukapiga kifua ukasema niliwaambia atakubali. Hiyo ndio mbaya.
Ndio.
We jua ya kwamba kuna kitu unataka kipone kwa hii ndoa yenu, na ndoa ni yenu. Mkishaongea na umemshawishi, kwa sababu hata kule kwenda kuongea na wazazi ama kuleta another party ni kutafuta kushawishi upande ule ambao ni mgumu uweze kulegeza kamba ili ndoa liendelee kuwa pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo mwanaume asiseme yeye anainua ile ego yake ya kwamba nilielewa ya kwamba kuna vitu vingi huyu naye ameamua kuachilia, ama kuna vitu vingi ameamua kupuuza hili ndoa iendelee. Kwa hivyo asiitumie vibaya, kwa sababu kila maongezi, kila kitu katika maongezi kuna ushawishi fulani, na yule akiona ule ushawishi anaelezewa yale mambo anaelezewa ni sawa, na huyu ambaye anataka turudiane yuko tayari kubadilika, naye pia asiwe mgumu akasema watu watanionaje nikirudi, eh?
Ndio.
Wataongea siku moja, siku ya pili, maana kuna vile walikuona ulipobeba vitu ukaondoka, ama kuna vile wanakuona ukiwa umekodisha peke yako, ama ulikuwa unatoka mashariki, unatoka na bwana mashariki, leo unaonekana unatoka magharibi peke yako.
Ndio.
Kuna vile watu wanakuelewa, ama pengine umefika mahali mkagawanya watoto, chukua hao wawili wakubwa, mimi nachukua hao wadogo, ama nakuachia wote.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo katika ule ushawishi wote mnatafuta kuponya. Hata yeye Roho Mtakatifu ushawishi watu waokoke.
Ndio.
Kwa hivyo ushawishi si kwamba haupo, upo.
Upo. Bila shaka.
Yes.
Asante. Nafasi ya msamaha na kutoangalia yaliyopita tukisonga mbele. Reverend, lizungumzie hilo msamaha.
Jambo la kwanza when we come to forgiveness ni kwamba umeamua, umechagua kuachilia na usiendelee kuishi na yale maumivu, na usiendelee kuishi na ile hasira na ghadhabu.
Ndio.
Lakini tunapoongea kuhusu msamaha haimaanishi ya kwamba ujifanye hakuna kitu kilitendeka ama hakuna makosa iliingia. Makosa yaliingia, lakini kwa sababu makosa yaliingia, kuna njia ya kutafuta kutatua lile kosa. Na njia moja ya kupona katika huu msamaha ni lazima hualau yale maumivu yawe maumivu. You allow the pain to be pain, kwa sababu njia moja ya kuachilia ule uchungu, you have to feel it again. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu kusamehe, si kwamba unajifanya, lakini you make a choice, kwa sababu msamaha ni choice, ni chaguo. Unachagua ya kwamba naona nisiendelee kuweka huyu mtu ndani ya moyo wangu, naona nisiendelee kutembea na huo uchungu. Maana mkiwa mumeachana, pati ya mume hilo naenda nayo ama ya mke uwe na kuumiza. Nafikiri hiyo unaweza ukaielewa. Ile sehemu umeenda nayo, unaishi nayo, ukilala, alinifanya hivi, nilimfanya hivi, naye akanifanya hivi, kwani aliniona nini?
Ndio. Ndio.
Ama aliniona vipi? Mbona yuko hivyo? Hiyo sehemu huwe inakuumiza. Kwa hivyo sehemu ya kupona ni kuamua umsamehe na uachilie ule uchungu na ile hasira na ile ghadhabu. Na kwa sababu kusamehe is not just an event, it is a process. Kwa hivyo ina take msamaha si kitu kimoja cha dakika hii, Bwana nimekusamehe.
Kwa hiyo msamaha si kitu ya siku moja.
Unaweza samehe, lakini ukisikia mara 7 mara 70 ni kitu cha kuendelea, si kitu cha one event. Ya sai unaweza ukamsamehe, lakini si kwamba hata mkirudiana lile kosa itatokea, itatokea, lakini umechagua kuishi maisha ambayo inasamehe.
Ndio. Ndio. Asante. Pastor Karemi, tunapozungumzia kusamehe na msamaha, ni sawa na kusema kwamba tusizingatie lile kosa, na pia utakuwa unanieleza kama je, kosa hili ambalo lilifanyika tukaachana linaweza kuwa na mchango ya iwapo tutarudi kuwa sawa tena au la. Hilo nalo utalizungumzia vipi?
Kwanza vile ulivyouliza hilo ya kwanza, lile lilichangia ndoa hii kuvunjika, ni swala la kuzungumzia, kuweka wazi jambo, kulipasua na kuliangalia na kulifanya nini, ni kulishinda.
Ndio.
Hapa ndio mtu anakuwa wazi, tuseme ni usherati ama uzinifu umemfanya mpaka mkaachana, anafunguka, anasema hata ni nini huwa inakuwa inamwelekeza kwa njia hizo.
Ndio.
Kama ni mkono amekupiga na we umetoka kwa sababu hata si vile ulifanya kosa, ni ile kupigwa, hutaki mwili wako umie, huwa inafikia wapi mpaka niinue mkono nikupige?
Ndio. Bila shaka.
Unaona? Kwa hiyo ni jambo la kuongea, litafutiwe suluhisho, si jambo la kuongea tukikumbushana hapa.
Ndio.
Kwa hiyo twaliongea kuliponya, kulishinda, kulimaliza, si kukumbushana ulinifanya, ulinifanya, ulinifanya.
Ndio.
La pili, tukumbuke na tukubali huo muda ushapita. Ulinipiga nikaenda. Hatuwezi kurudisha huo muda. Hatuna nguvu yoyote ya jana, lakini tuna nguvu yote ya siku ya leo. Kwa hiyo tukikaa hapa tukifanya maamuzi yana ukuu kushinda kile kisanga tulifanyiana jana. Maamuzi yetu yale tunaamua hapa yanashinda kofi, yanashinda uzinzi, yanashinda usherati, yanashinda vita, yanashinda kunyima kule tulifanya jana. Kwa hivyo kile tunakiangalia leo, swala kubwa ni maamuzi haya tumepanga hapa.
Ndio.
La tatu, tuwajibiane kwamba walk with me in this walk. Mi nakubali mi ni mdhaifu kwa hili, wewe ukiongea moja mi nimeongea 10, lakini usikate tamaa kwangu. Ni jambo limekuja mpaka imekuwa tabia, uione, usifikiri nimeiunda leo. Kwa hiyo ni kitu kilikuja kwa maisha yangu kikakaa kikakaa kikakaa, kimekomaa, kimekita. Kweli naomba msamaha, kweli sifurahi vile nafanya, lakini na wewe naomba tembea na mimi katika hii safari ya kujirudi.
Bila shaka. Pastor Karemi, kwenye swala hilo hilo la msamaha, ukizingatia msamaha vizuri, umesema kwamba Ni jambo ambalo litakana liwepo. Swali langu lingine ni hili. Ile sababu ilitupelekea sisi kuachana inaweza kuwa determinant factor ya kiwango cha msamaha, na inaweza kuwa determinant factor iwapo kama tutarudiana au la, na itaweza kuwa determinant factor ya maisha yetu ya baadaye, jinsi ambavyo tutakavyoishi, lile kosa lenyewe.
Hilo kosa lenyewe lililosababisha muachane, sitakudanganya, litaacha kovu. Tunaambiwa consequences. Hakuna jambo linafanyika ambalo haliachi kovu. Mimi ukiniangalia nina makovu, naweza kuambia hii nilipata nikifanya nini, hii nilipata nikifanya nini, lakini hapaniumi.
Ndio.
Lakini kovu liko. Sasa kovu kwenye ndoa saa nyingine linaweza kukutembelesha kwa yale maeneo ya lile jambo lilifanyika, na wewe mwenyewe ukiliruhusu lichukue sehemu kubwa ya maisha yako, kuna sehemu itadidimiza katika hii ndoa ya mapenzi yako kwa mtu huyu.
Ndio. Ndio.
Kila nikimuona, tuseme kama mtu aliondoka mpaka hata amepata watoto nje, hiyo inakuwa na kovu la kuona siku zote. Wewe watu wakiangalia ule mtoto, wakimuona mtoto, wewe waona zinaa ya mume wangu. Wakiangalia ule mtoto, wewe waona usherati wa bwanangu. Linaweza kurudisha chuki. Inakubidi ufike mahali useme, kama Mungu aliliruhusu mpaka lifike kiwango hichi, na Mungu ananijua mimi ni mcha wake, alijua naliweza. Mungu, mimi kusema kweli kimwanadamu siwezi, nipe kuweza hili jambo, nipe kuweza, niondolee taswira na mtazamo na angalia hili jambo. Kila siku unajiongelesha, unajisemesha, sikuona hili, sikuona hili, akili yangu hukuona hili, akili yangu ulikosewa ndio, lakini samehe, hata wewe una makosa mengine, hata kama si haya, ni makosa, ni makosa. Unajiongelesha kila leo. Hiyo haitakuwa kovu kubwa la kukufanya hata ati lile jambo lilifanyika lirudi, kama la kupakia virago na kwenda lirudi, litakutembelea tu, lakini halitakuwa na nguvu.
Asante Reverend, nafikiri umeweza kupata hilo, lakini naja kwako Reverend na maswali kadhaa hapa ya msingi. Je, ni sawa kutaka kujua mwenzio alikuwa na maisha kivipi kipindi mliachana? Alikuwa yuko wapi? Alikuwa ishi na nani? Je, alikuwa anatembea na nani? Je, kunaye aliyokuwa akikuja pale nyumbani? Kama alikuwa na nyumba ya kukodi, nani alikuwa anakuja pale na anakuja kama nani na yeye ni nani? Ni sawa kujua mambo kama hayo kipindi ambapo anataka kurudi?
Nafikiri kuna yale ya muhimu kutaka kujua na kuna yale ambayo haina umuhimu wowote, kwa sababu kuna mengine ukitafuta kujua itazidishia yale maumivu, itazidi kuleta ile tatizo mnataka kutatua kiwe ngumu zaidi.
Je.
Kwa hivyo kuna yale ya muhimu. Ikiwa unajua yeye alikuwa anaishi kwa nyumba, usitafute kujua alikuwa inalipwa na nani, sijui. Kuna yale ya muhimu, kile kilisababisha tuachane, ndicho hicho cha muhimu kutafuta kujua. Maana kama vile ulisema pale nyuma kuna jambo Pastor Karemi alijibu ya kwamba ikiwa huyu mmeachana na unataka habari zozote kujua kumuhusu, usiulize kwa wafanyikazi wenzake, usiende ukauliza kule kazini, sijui ukauliza majirani, mnaona nani anakuwa hapa na nini na nini. Sasa usitafute, wewe tafuta kitu cha muhimu ni kwamba turudiane. Ile ya kuwa turudiane ndiyo ya muhimu. Pengine unaweza kuwa wewe mwenyewe pengine na watoto, unaweza kutaka kujua kama hakuwa unahusishwa kulipia watoto school fees, unaweza kutaka kujua na hao watoto kule shuleni wanadaiwa pesa ngapi. Hizo ni vitu vya muhimu kutaka kujua, vitu zile ambazo zinaweza kuwaleta pamoja. Lakini kutafuta kujua nani alikuwa akija hapa nyumbani,
Reverend, ngoja nikuulize swali moja kwa moja bila kupita kando.
uliza, uliza.
Kwa mfano mimi sitaki, ni mfano natoa, ama tuseme kwa mfano dada alitoka kwenye ndoa yake akaenda akakodi nyumba kando. Yule mume ana haki ya kutaka kujua ni akina nani walikuwa wakiingia pale ndani, wanaingia kwa nafasi kama kina nani, wanaingia kama nani?
Sasa nikuulize, mwanadamu is a social person, hawezi ishi kama peke yake. Hata unataka kujua hata wale waliingia wamama majirani wa kuchukua chumvi.
Kama tuseme alikuwa na mume mwingine ama watu wa kupita tu njia.
Mimi kumbuka nilikwambia pale nyuma, kama hajajihusisha na mambo mengine, Na kama hajaolewa na mtu mwingine na hajaoa mtu mwingine na haja kublock. Lakini hii ya kutafuta ni nani aliingia hapa siku ya Jumatatu ulipoingia, na wewe pia utakuwa mwanaume ovyo.
Okay.
Utakuwa hujaiva, umetokota.
Pastor Karemi, kina dada hawapasi kuuliza yule mume, sasa kipindi niliondoka ulikuwa na wangapi walikuja kukutembelea nyumbani?
Waswahili wanasema ukitafuta bata wala nini utamla. Ukitafuta bata wala nini utamla. Ngojea nyama juu ya meza ule.
Asante.
Lakini huyu umetuchinjia yuala mitaroni, yuala sijui wapi, utamla. Yale yalifanyika yalifanyika. Hatuwezi kurudisha wakati nyuma, alafu tuseme kuanzia leo hii jambo halitafanyika, to set time. Lishafanyika, lishakuwa. Hata kama ukisikia alikuwa na mwanamume yuingia nyumba na pengine umefanya utafiti alikuwa rafiki yake, lakini sasa amefanya maamuzi anarudi kukaa na mimi, bado una uwezo wa kusamehe.
Pastor Karemi, siku hizi kuna magonjwa aina tofauti tofauti. Kuna hili jipya la Ebola pia limekuja. Na nafikiri unanielewa nikisema magonjwa tofauti tofauti.
Naelewa.
Na pengine upate alikuwa na mume, alikuwa akiwa na mume kule, ama kama ni mume ama ni mtu wa kupita njia, aje arudi, haja kuambia, tuseme awe na ujauzito ambao hauonekani, uone kuna haja ya kutambua alikuwa aishi vipi.
Hata kutambua, kumuulizia maswali sioni kama ni ya afya. Kuna vyombo vinapima afya. Tunafanya kweli tumekaa miaka 3 hatujakuwa pamoja, tumekaa miezi 6, tumekaa hata mwezi mmoja. Kama una tashwishi, twende clinic tukapimwe, tukapimwe na mimba, tukapimwe na hali zetu za virusi, tukae tena window period, tukapimane tena tena, tukapimane, kuwe na udhabiti. Lakini cha muhimu, ametaka kurudi, si ati atarudi siri kama yule alikuwa anafunguliwa mlango usiku siku siri. Hii ni wazi, hata litajulikana. Kama limefikia hapo, na arudi, na usimchunguze, usifufue yale alikuwa shazikika.
Okay. Kwa hiyo tusiulize maswali?
Hapana.
Unajua, inaonekana anapenda kuuliza maswali sana ya 1, 2, 3. Haiendi hivyo katika ndoa. Nakumbuka huko nyuma kuna vitu nilisema, nikasema wakati unatafuta mke unafungua macho yote.
Ndio.
Wakati umeoa na umeolewa unayafunga kidogo.
Okay.
Maana ndio hapo utaona yale huku unaona, utasikia yale huku unasikia, utaelewa mambo huku umeyaelewa.
Ndio.
Utaelewa ukiwa hapo ndani.
Kwa vifupi Reverend, unasema nisiulize maswali.
Maswali usiulize.
Funga macho kidogo.
Mnataka kurudiana. Usiulize uliishi na nani, ulikuwa walipewa nyumba na nani, sijui ulikuwa unakula wapi.
Reverend, ngoja nikuulize swali hivi.
Niulize.
Wakati tumeachana, maisha yangu yanafaa yawe vipi? Kipindi ambapo tumeachana.
Mkiachana, maisha yako inataka iwe ni Ogega peke yake.
How do I need to live and behave?
Full stop.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo nisiende huko nje nikaanza tena.
Kwa sababu umeacha mwanamke, amekuacha mke hapo kwa nyumba. Kwa nini utafute mke mwingine? Na unaweza kuwa huyu unataka ulete hapa ndiye mbaya zaidi kuliko yule aliondoka.
Ndio.
Maana tulisikia nzimu ilikujualo alikuli likakwisha. Sasa huyu ambaye unataka kuleta, yule aliondoka ni mwanamke, ama yule uliachana ni mwanaume. Kwa nini huko tafuta kuponya yule mwanaume ulete mwingine?
Ndio.
Kwa hivyo kitu kile mkiachana, wewe ni mume na umeamua kuachwa na umeamua kuachana, ishi wewe peke yako.
Asante. Pastor Karemi, moving on inafaa ikuje baada ya muda upi? Moving on. Maanake pastor anasema kama mmeachana leo, tafadhali ishi kama wewe kwanza. Sasa ule muda nitakaa vipi, kiasi ya muda gani ndio kitambo nije niseme huyu harudi, wacha ni tafute plan B. How long should I take?
Siwezi kukupa muda kamili, ila baada ya kukaa mmepona vidonda, mkiongea hata mkisalimiana kama tulivyokushauri, isiwe ni mahusiano ya uadui, kuna salamu na kujuliana hali. Unamuuliza siku zote, mi naona turudi tukae, mimi sitaki, lakini mnaongea habari za leo mzuri, mmeshinda salama, bado ile jambo mi nasikia bado tunaweza kufanya hii ndoa ikasimama tena. Mimi nishakwambia sitaki.
Umemwambia tena, mimi nishakwambia sitaki. Yeye haowi, haolewi, wewe uowi. Mko tu hapo, mko tu hapo. Unaweza kulileta kama swala, mwambie ndugu yangu ama mpenzi wangu, mimi nilikupenda na kweli kosa lilikuwa na nimelikubali, mimi ni kosa. Mimi nimesema wewe ukitaka kuendelea endelea. Ni kama anakuachilia. Biblia sana haijaunga mambo hayo mkono, maana Biblia hakuna mahali imepatia mtu support. Hata ya divorce inasema ni kwa sababu ya ugumu wa moyo wa mwanadamu. Lakini ikishafikia hapo unamwambia basi mimi nimeshaamua, mimi siwezi kuendelea kukaa hivi. Akwambie wewe endelea, hata ukaoa kesho, hata mimi nitakuja harusi, hata mimi sina shida, hata tatizo. Ameshakupatia go ahead, na wewe kweli umeona umechukua muda na kweli ameamua.
Ndio.
Mimi sioni kuna jambo la kukufunga, japokuwa Mungu apendezewi na hayo.
Ndio. Bila shaka. Na endapo kama nakupatia kauli kama hizo, inamaanisha yeye tayari ashasonga mbele.
Huenda hajasonga tu, lakini ameona hapana, kama nilikosea kuingiza mguu pale na sitaki kurudi nyuma.
Ndio. Asante. Reverend, nipo na swali lingine hapa. Je, maisha ya ndoa ya marudiano yanaweza kuwa sawa na yale ya mbeleni, na wasiwasi wa kuachana tena tutauondoa vipi?
Okay. Maisha ya kurudiana inaweza kuwa na furaha, ikawa na amani, ikawa na upendo, lakini haiwezi kuwa 100% kama ile ya kwanza. Kwa sababu kumbuka tunaongea kwamba kuna majeraha iliingia, na hata kama inapona tumesema kofu iko, na yanaweza kuwa na furaha, lakini ujue kuna mambo bado huku unayaona pale mwanzo, utaanza kuyaona, kwa sababu kuna sehemu huyu mke alikuwa, kuna mahali alikuwa amekuweka kwa moyo wake, na sasa umetatisa.
Ndio.
Kuna mahali huyu mume alikuwa amekuweka kwa moyo wake, lakini umetatisa. Sasa kwa sababu pameingia yale matata, ndio sasa pale utakuwa unaona kofu, na kuna vitu vitakuwa vinakukumbusha wewe ulikosea. Kwa hivyo kile kinatakiwa ni kwamba jipe muda na umpatie mwenzako muda na mujipatie muda mpone. Mutapona, lakini polepole pole, itachukua muda. Kwa sababu unajua kuna vidonda vinapona juu, lakini kule ndani unaambiwa bado ile nyama haijashikana. Kwa hivyo usifanye kazi ngumu, ukaona hapa juu imepona, kule ndani. Na unajua uponyaji ule wa muhimu sana si wa nje, ni ule wa ndani. Kama huyu mtu alikuwa amekuwa ameumia emotionally, kuna njia ya kupona, lakini si haraka.
Ndio.
Wewe usiharakishe, usitafute kuona vitu vinabadilika sahihi tumerudiana. Mnaweza mkarudiana, ni kweli yuko pale, lakini yuko ambaye ni kama hayuko.
Ndio.
Lakini yuko. Lakini mpe muda apone. Wakati mwingine kuna mambo atakuwa anayafanya, wewe mwenyewe unaangalia unashindwa, huyu kwani yale tuliambiwa, yale tulishauriwa hajasikia, halisikia, lakini bado kuna maumivu. Maana mtu ambaye ana maumivu, wakati mwingine unaweza kumwambia una shida, akasema sina shida, lakini unaona akichechemea.
Ambayo yako pale. Bila shaka.
Kwa hivyo kule kuchechemea kupo. Mpe muda. Kama ni mume mpe muda, kama ni mke mpe muda.
Mpe muda. Patie muda. Bila shaka.
Usiharakishe uponyaji.
Tatizo ni kwamba hamsemi ni muda wa muda gani. Unajua ukisema mpe muda
Inategemea kile kidonda. Unajua tiba ya mfupa umevunjika na tiba ya kidonda na mahali mtu amepasuliwa, mahali pamefanyiwa operation, mahali pameumia, inategemea ameumia wapi. Kuna vingine zinawekwa chuma ndani, na kwa sababu moyo hatuwezi tukaweka chuma, tunaupatia muda.
okay. Bila shaka.
Kwa hivyo mpe muda apone tu.
Asante. Pastor Karemi, kwa kumalizia tu kwa dakika moja, nataka uzungumze na wale ambao wana matarajio ya kurudiana. Pengine wamekaa chini, wamewaza, wamesema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Wewe kama mtumishi, kama mama, utawashauri vipi kwa kumalizia tu?
Kwanza nitaanza kuwaambia hongera, wameshinda zile zinaitwa skepticals. Ma amerudi ama anrudi ama aliachwa solemba yuarudiwa, vitu kama hivyo. Una nguvu, una ujasiri, una uamuzi wako mwenyewe wa maisha yako, na umefanya swala la sawa. Kuweka kando watu watanionaje, watasemaje, nitachekwa, nitafanywa, nitafanya. Umeamua kurudi.
Naporudi zingatia yale haswa yaliyowafanya mkavurugana, yafanyie hatua ya kuirekebisha. Sitaki kusema siku moja yote yatakwisha mara moja, lakini yapigie ukarabati wa vile nitayamaliza pole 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 pole. La pili, kubali kuambiwa unapoanza kuona zile dalili zinataka kurudi, pengine we uzioni, lakini mwenzako akianza kutoa mdomo, kwani wataka kurudi vile ulifa, usione anakurudishia kile kisanga ulifanya, ila anakutolea anakufungua macho uone hatari kabla hatari yenyewe haijafika.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni tahadhari anakupa kabla ya hatari.
Kabla hatari. Asante sana Pastor Karemi. Reverend, zungumza nao pia kwa sekunde za kuhesabu.
Kile ninachosema ni kwamba ninashukuru wewe ambaye mlitengana kwa muda. Ni vizuri usiwe na moyo mgumu. Fika mahali ujue uwaze kama mwanadamu na ujue ya kwamba yule muliachana kwa njia fulani, lakini kuna njia mnaweza mkarudiana na kuna njia mnaweza mkarekebisha mambo na mkayatengeneza vizuri. Usiendelee kukaa kukasia ngumu. Uwe ni mume, uwe ni mke, uwe na moyo wa kunyenyekea na kutafuta kwamba uelewe huko na kaa nje, ndoa ni yenu, si ya wale ambao wanakuongelesha. Mungu awabariki.
Asante. Kuna mtu kwenye Biblia inasemekana alikuwa na roho ngumu sana, anaitwa Farao. Reverend. Kwa hivyo wasikuwe na roho za Farao.
Hata yake ilipondeka tu.
Ilibondeka tu.
Yeah.
Mwisho wa kuisha.
Mwisho kabisa.
Kwa hiyo mioyo iweze kubondeka.
Yes.
Naam, asanteni sana wageni wangu kwa kufika. Natumai yaliyozungumziwa hapa yatakuwa ya manufaa kwa mtazamaji wetu. Bila shaka mpenzi mtazamaji, unaposikia kauli za wageni wangu, jua ya kwamba tunakusaidia wewe uweze kusaidika, na ndilo jambo ambalo tunalifanya hapa kila juma ya wiki, kuhakikisha kwamba tunakuzungumzia mada ambayo yanahusiana na yale ambayo yanafanyika pale nje. Sasa leo, iwapo kama una malengo ya kurudiana na mpenzi wako, yale ambayo tumeyazungumza pale yatilie manani na itakuwa manufaa kwenye kipindi ambacho unarudi kuanza tena kujenga ile ndoa. Yote 9-10 ni kwa kuhakikisha kwamba ndoa zinapona, familia zinapona, jamii inapona. Na kutoka kwangu hapa sina la ziada ila kuacha mikononi mwa vipindi vingine ambavyo vitakuja baada ya hiki, lakini usalie papo hapo kwenye runinga yako ya The SoP TV. Na jina langu ni Shadrack Ogega, na kwa hisani ya wale wote ambao wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki pia tunasema asanteni sana. Tupatane tena wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana.
The SoP TV, Healing Lives.